Tulinunua plot 1996 10,000, then allotment letter imepewa mtu mwingine 2022. Corruption ya hii serikali. Sasa mfuasi wangu, usiblame serikali kwa vitu zenye haziko. You have yourself to blame. Wakati uko na allotment letter, wewe ni wewe unafaa kuwajibika uregister ile parcel. So inamaanisha in short, wewe hukununua plot, ulipea mtu 10,000 na wewe ukadhania shamba ni yako. Sasa ndio unakuja kuconfess that mtu mwingine amepewa. In the former video nilikuwa nimesema there is a team of people, one land grabbers, especially in Nairobi County. Wao wanakuja zile share certificate, plot za share certificate, za allotment letter na pia plot za ballot wana process kwa sababu wanajua watu hawajui that ukiwa na hizo documentation it's time to process. I have a video yenye nimeeleza very clearly vyenye unatoa share certificate ili ikuwe legal document. Na legal document ni gani? Either upate certificate of title ama upate leasehold certificate ama upate title deed. Those are the three documents zenye shamba ni yako. Otherwise nyinyi mlinunua 10,000 shamba 1996, 2022 hiyo shamba imekuwa 9 million. Neighbor wote wanaangalianga pale shamba na anytime hata mshaeka poster that hii shamba tunauza 10 million, itagrabiwa, it will be grabbed. So it's upon you. Kama umewatch hii video, the only best thing unaweza fanya ni kama uko na neighbor ama uko na mtu mwenye unajua ako na allotment letter, tell them nini. I have a video yenye nimecreate venye tuna process, the way we register. We just need to register. Na ukicompare bei yenye allotment letter bei yenye una register nayo ni rahisi sana. One thing, huyu mfuasi wangu hawalipangi revenue to the government kwa sababu hii shamba utakuta ni ya leasehold, na leasehold huwa inalipa ile rent per year, so hawalipangi ile revenue to the government. So kama uko na shamba ambayo unasema ni yako na share certificate, jua hauko safe. Hauko safe kwa sababu shamba si yako wewe. Hawa 1996 mlipea mtu gift, ni kazawadi, mlipea mtu 10,000, nyinyi mka assume that shamba ni yenyu. Hakuna kitu kama hiyo. I'm happy by the way that tumekuja kusupport my civic education venye naeleza my followers that ukiwa na allotment letter, share certificate, ballot paper ama ballot box, process that, register that parcel. And it's very clear, all that you need, you need an allotment from the government. Then from then upate ipewe lease. After imepewa lease, certificate of title itatolewa. Tujue wafuasi na watu wana confuse share certificate na certificate of title. Certificate of title is a legal document yenye ina confer ownership na hata huwa inakubaliwa kwa bank. Unaweza peleka certificate of title kwa bank uchukue loan. That's the way utajua that it's a legit document. Share certificate, certificate of title. Thank you.